Hello guys, it's another good moment. Tumeingia kwa street. Tulisema lazima tujitume kila siku. Tuko kwa street, tumekuja kusaidia kama tunasemanga. So venye tunaombanga kila siku, ingia tu hapo hivyo kwa channel. Subscribe, like, comment and share. So far manze nashukuru. Na tume move on vizuri. Tulikuwa 500 2500 juzi. Sasa hii na tumefika 3000 na tulisema manze inaomba kila siku. Tusonge mpaka tufike 10,000 subscribers. Tukasema ni pale kwa YouTube ni Franco Cyrus. Ingia pale hivyo tena Facebook bado tuko ni Franco Cyrus. Follow, like and comment. So guys, nituma tuko kwa street. Kuna madam fulani anaitangwa Mary. Mary amekuwa akitafuta sana. Anatafuta senior na juu senior kuna shughuli mingi mingi, ako busy sana. Mimi nikapatikana leo. Na tukasema ni vizuri tukuje kwa Mary tumsikize, tujue masaibu yenye anapitia, ndio tusaidie mahali tutaweza kusaidia. So guys, venye tu mnaona we on our way to kwa Mary, ndio tumsikize na tuone pengine kama tunaweza kusaidiana na yeye. So guys, come with me. Come with me guys. Tuende tuone Mary kama tutaweza kumsaidia. Sijui kama alihama ile base alikuwa anakaa, lakini nitampigia simu tusikize kama ako kwa nyumba pengine ama pengine ameenda, na mambo itakuwa sababa sababa sababa. Nasikia Mary ni Mkikuyu original. Sikiza ni ya our legend De'Mathew. Sijui mbona hataki kushika simu. Lakini hope atashika tu. Naja mdhuri. Kwa salama? Haya. Mary napiga simu ni kama ashiki. Oza oza. Yaje? Mary ni kama ashiki simu. Haya. Hello Mary.
Oh, poa sana.
Mambo? Niko hizi za kwenu, uko area?
Kai, niko.
Oh, uko?
Uko area ya kwetu?
Kwa area ya kwenu.
Eh, si mimi niko hapa kwa nyumba.
Oh, hujahama ni pale pale tu.
Eh, pale pale utakumbuka.
Nitapakumbuka tu.
Sawa, kama unakumbuka kuja.
Kama hujahama bado naweza kumbuka tu.
Sawa, kuja, mimi niko hapa kwa nyumba.
Okay.
Ah, karibu.
Sawa, asante. So guys, wenye tu mmesikia, huyu ni Mary tumempigia simu. Amesema tu ako tu kwa nyumba. Sijui plot ilikuwanga ile. Kama sikosei, ilikuwa ile. So I think tutaingia hapo. Na kama tutampata hapo. So director wangu, ya tuingie kwa Mary. So guys, wenye tunaombanga kila siku, manze subscribe, like, comment and share. So kama sikosei director, naona kama ni hapa. Naona kama nyumba ilikuwanga hii. So utaingia tu. Habari zenu? Hey, pole pole pole. Sijui ilikuwa namba 10. Yeah, ilikuwa hapa namba 10. Oh, Mary. Mambo vipi? Mambo?
Niko poa.
Uko poa? Mbona? Asante, asante. Uko salama?
Niko salama.
Okay. Mbona unakaa na mawazo mingi hivyo?
Niko na stress. Mimi nimewatafuta.
Weka mic ndio tuweze kusikizana. Nikameenda wapi? Aha. Kuna shida?
Mimi niko na shida. Mimi mahali imefika. Hapana, sasa nikinyamaza tena itabidi mimi nitakufa. Na hakuna haja nikufe. Msemange mimi sikuongea. Mimi nitaongea. Mimi nakosa usingizi juu ya hao watoto wangu.
Bana watoto wako.
Hakuna siku nitakuja hivi nipate watoto wangu. Nimejaribu kutafuta senior, but senior ako busy sana. Sasa nikasema hata kama ni wewe utapatikana, ikabidi nitume message. Nikamwambia mimi sasa senior, mahali imefika, mimi wacheni nikufe tu. Juu hakuna haja mimi nikae hai na sijui watoto wangu walienda wapi.
Naye Mungu wetu Mary, Mungu wetu ni wa maajabu. Na wakati unaona umefika mwisho, inakuanga mwanzo wa Mungu. Wakati unaona umefika mwisho, hapo ndio Mungu anaanzianga kupanga mambo zake. So wewe usikufe moyo, jaribu kujipa nguvu. Jaribu kujipa nguvu Mary. Najua si rahisi kupoteza watoto, kwanza watoto wawili si rahisi.
Ukiona mimi imefika mahali sasa ni kuwatafuta, mimi nasitwa hadi kukula. Kama saa hii mi niko na siku 2 kama sijakula. Sasa naona heri sasa mimi kama ni kujinyonga ama niende tu gari ikikuja mi nigongwe tu.
Hapana, Mary usifike hapo.
Unajua kuna sasa kitu itakuwa inanisumbua, lakini nikikaa hivi nikifikiria watoto wangu niwabeba miezi 9 na uchungu ya mtoto.
Najua inauma, inauma, inauma.
Inaniuma sana.
Wa? Sasa Mary, Gai, sasa itakuwaje sasa? Najua sina amenielezea Mary amekuwa tu akinitafuta kila saa kila saa. Najua mimi nimeshikana, enda tu jaribu kuona kama atasaidika. Mimi nikasema tu niko tu within, wacha tu nikuje Mary tuweze kuona kama utasaidiana, pengine watoto wako wapatikane.
Lakini mimi ile siku nitapata hawa watoto wangu. Aki walai sijui ni nini nitapea Mungu walai.
Naye Mungu ni wa maajabu Mary. Mungu ni wa maajabu.
Mimi nimejaribu kuomba. Nikaona ni kama maombi yangu hakuna mahali naenda, hakuna mahali nafika. Sasa ninashindwa hata ninaomba nini. Najaribu kusema mimi niombewe, sasa nitaombewa na nani sasa?
Sasa Mary, mimi naombanga, taomba na pengine Mungu atajibu maombi yetu. Najua si rahisi Mary. Najua kenye unapitia, uchungu wa mzazi aujue ni mama, uchungu wa mtoto aujue ni mama. So Mary, najua penye unapitia.
Aki, mimi naonanga mtu amebeba mtoto ama naona watoto kwa plot, mi najifungia kwa nyumba naanza kulia.
Jipe nguvu Mary, jipe nguvu, jipe nguvu. Mimi tu nimekuelezea, wakati una umefika mwisho, inakuanga tu mwanzo wa Mungu. Amekupangia mengi mazuri kule mbele. So usikufe moyo. Najua si rahisi, ni ngumu Mary. Lakini wewe jipe nguvu. Jipe nguvu.
Ni kweli.
Naye Mungu atakuja kusaidia. Hata maybe atakurudishia na mara nyingine ikiwa zaidi.
Kai nini sasa?
Eh.
Lini itafika lini wale? Unajua venye nimetumia hata sina rangi. Imagine wakati mnalala mnajua, unajua mimi sina rangi. Ukilala ujuange Mary ana rangi wala juu ya watoto wangu. Mimi nitakufa.
Usikufe, Mary, usikufe hata moyo. Usikufe hata moyo. Mimi nasikia uchungu unapitia. Nasikia uchungu. Eh. Yule pastor ulikuwa umepewa watoto wako Mary. Unamuonanga huku mtaani?
Mimi simuonangi kwanza huyo, mimi sitaki kumfikiria juu. Ni kama Edi sasa ameniharibia maisha yangu yote. Sasa
Alikuahidi kitu na hukupata ile ahadi alikuwa amekuambilia.
Imagine sasa ni mambo ya gani ya dunia nilikuwa nimeenda kujiigiza. Ngai, ngai, hakuna siku nitajaribu.
Mary, jipe nguvu. Jipe nguvu Mary.
Ni shilingi moja unapata iko na amani.
Kuliko matajiri ya dunia yenye ya kuisha.
Ngai, aki
Mary, jipe nguvu. Jipe nguvu Mary.
juu yeye mali yako kona laana watoto wangu na mimi sijui mahali wako. Mimi mniombee juu sasa mimi sijui nitafanya nini. Mniombee. Aki mnaniombeanga,
Kwa tunakuombea sana.
mnanikumbukanga.
Sana kwa maombi.
Mimi ile siku nitapata hawa watoto, hiyo tu siku ndio nitakuwa na amani ndani ya roho yangu.
Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Ni kama senior amekuwa busy sana, lakini ni sawa tu, ananishughulikia juu amekutuma.
Amekuwa busy busy. Tena kuna magaidi wanamtafuta. Siku hizi atakuja kwa studio kujangi mara mingi. Juu kuna magaidi wanamtafuta.
Hai, sisi.
Anatafutwa na kila magaidi. Sasa hata anakuja kujificha jificha. Juu hata alikuwa amesema anataka familia yake, anataka bibi yake, anataka mtoto.
Oh my God.
So senior na yeye amekuwa tu na mashida shida zake hapa na pale. Juu magaidi wanamsumbua sana. Kwa ile kazi mzuri anafanyanga.
So, ngai. Au, sasa hii kazi yake itakuja kumletea mashida aki.
Ya, sasa ukisaidia kusaidia na watu wana take advantage. Watu wanakuwa wengi.
Aki na yeye Mungu amkumbuke. Kama hata yeye shida imefika hapo, Mungu tu amkumbuke.
Okay.
Na asinipite mimi, akimkumbuka mimi asinipite. Juu mimi niko na stress, niko na stress hata ukiniona hivi. Mimi ukiona nimekosa kukula, nimeshindwa kukula. Sana naeka tu maji hapa.
Unakunywa.
Kuna chupa pale ikosangi tu maji. Mimi nakunywa naridhika. Juu hata hiyo kupika nashindwa, napikia nani? Nikisikia watoto wakicheza na huko nje, akitembea tembea, mimi nalia peke yangu. Mimi hata sitakagi
Na pia kwa watoto kusumbua, nani aliendanga wapi watoto wako? Walienda wapi akina nani?
Sasa hiyo ndio maana natakanga nijikalishe tu hivyo.
Hiyo ni stress. Sasa Mary,
Nitasaidika aje sasa?
Sasa mimi nafikiria tunaweza omba. Ndiye Mungu wetu atusikie tu juu. Hey, imekuwa too much.
Juu naona kama maombi yangu hakuna mahali naenda.
Inaendanga, Mungu ananga dustbin. Anasikiza kila ombi la kila mtu. Ni wenyewe na Mungu ananga vya kukimbilia kufanya maneno. Anatumianga wakati wake na kuja wakati unaofaa. So hakuna haja ya kufa moyo. Hakuna haja ya kufa moyo mimi. So mimi Mary, nafikiria tunaweza omba. Ndio maombi yako na nitaongezea na pia mafansi wetu. Waendelee kutuombea.
Niombee.
Waendelee tu kutuombea. Ndio tuone kama tutapata watoto wa Mary. Juu uchungu najua ni too much. Uchungu najua ni too much. So Mary, nafikiria tunaweza omba.
Ni sawa.
Acha tuombe. Unaweza kutoka hapa chini Mary. Kaa tu hapo chini. Let's pray. Baba, katika jina lako tumekuja mbele zako jioni ya leo tukiomba Baba uone yenye Mary anapitia. Mary alifikiria ako na watoto wake wenye alikuwa anawapenda sana, akakuja hapa kazungushwa na mtu alikuwa anajiita pastor. Pastor mwenye hatujui kama ni pastor wa ukweli ama ni watu wa kujiita pastors. Mary amekuwa na uchungu juu alipeana watoto wake, akapeana watoto akidhani ya kwamba atakuja kutajirika. Oh, you are Lord. Baba, ona mtoto wako venye na ako na uchungu juu alipoteza yote. Watoto wakaenda baba, na pia yale malikuwa ameambiliwa hakupata kitu. Anateseka, anaumia. Hata ile mbeleni alikuwa na watoto wake, anawatafutia kile kidogo anapata. Saa hii sasa maisha imekuwa ngumu kwake juu anajitafutia mwenyewe, lakini hana amani, hana amani, hana amani. Baba, teremsha nguvu yako Baba. Oh Lord, teremsha uwezo wako Baba. Tunajua hakuna yenye uwezi jua Baba. Tunajua hakuna yenye inakutoka nyuma yako. Yote Baba anakuanga imepangwa kwa ajili na mpango yako. Baba, twakuomba, rudishia Mary amani yake, mupe nguvu Baba. Najua si rahisi kupoteza mtoto, na si mtoto mmoja Baba, ni watoto wawili. So Lord, I'm praying to you, oh Father, bariki huyu mtoto wetu, wacha mrudishie tu amani yake, watoto wake kwenye wako. Mimi sijaiamini ati pengine walikuwa walifanyiwa ile kafara. Mimi huwa nafikiria pengine wako mahali wamefichwa. Baba, tupe uwezo Baba, tufungue pengine macho na tuweze kuona kwenye watoto wako. Na Mary najua akiwaza wapata, amani yake itarudi na furaha yake itarudi kwa maisha yake. Juu sahii ameelezea kwamba anapata ile kidogo, lakini hata kula haezi kula Baba. Kwa nini? Ni ile tu uchungu ya mzazi akiwa amempoteza mtoto.
So Mungu wetu, twakuomba rudishia Mary watoto wake, rudishia Mary amani yake. Na Baba, twakuomba hayo machache, tukijua ile mengi hapo natujulia, kwa jina lako na la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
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 Mary, so mimi nataka kukuambia tu kuwa na imani, kuwa na imani kwa huyu Mungu wetu. Kuwa tu na imani Mary, ukuwe tu na imani na uone tu itakuja kufanyika, watoto wako watakuja kurudi.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna kitu imekuja wakati ulikuwa unaomba, nikakumbuka. Kuna mama aliniambia, but sikutake hiyo kitu ikiwa serious sana. Akaniambia akiwa kwa gari aliona huyo pasta na watoto wangu.
Ati
Aliona huyo pasta na watoto wangu.
Aliwaona?
Huyo mama aliniambia, but sikutake hiyo kitu serious.
Eh. Mama wa aina gani? Mama wa aina gani?
Lakini alifanya nikumbuke.
Aha. So venye tumeomba kuna venye umekumbuka.
Nikakumbuka hiyo kitu. Ni vile sikuichukulia ikiwa Serious.
serious.
Juu ningeandikia senior message, ningewaambia na message, sikuchukua hiyo kitu serious. Vile sasa ukiomba sasa hiyo kitu ndio sasa imekuja hivi. Ati akaniambia si alikuwa anajua hawa watoto wangu aliona. Sasa nikamwambia mbona huku si sasa sijui.
Ati aliwaona wapi?
Alikuwa kwa gari ya matatu ati akaona watoto wangu.
Aha, kwa barabara wakitembea.
Na huyo pasta. Sasa nikamwambia sasa singesimamisha. Kaniambia hiyo gari ni ya matatu na ilikuwa bio. Akaona sasa ka gari imeenda hivyo akaona. But mimi sikuchukulia hiyo kitu serious.
Na huyo mama umesema ni rafiki yako?
Eh, ni rafiki yangu, anajuanga ile mambo napitia, anajua kila kitu yangu. Juu hata wao nilisawaambia waniombee sana.
Huyu mama ni rafiki yako, anaishi wapi?
Anaishi tu kwa hii plot.
Oh, kwa hii plot? Oh, hii plot yenu. Tunaweza mpata tuelezee hiyo maneno, pengine atatusaidia.
Sijui kama ako, mimi sijui kama ako.
Hamjaonana na yeye leo?
Sasa tujaonana, mimi nimesida hapa kwa nyumba hiyo nje, mimi sijatoka.
Oh, Mary. Mary haki nakuhurumia.
Vile niliamka mimi sijatoka.
Oh, sasa sijui uko na namba yake huyo mama?
Niko nayo.
So tunaweza mpigia simu. Si nisaidie tuweze kumpigia simu. Nasikia pengine anaweza kuwa anatusaidia. Oh, yeah.
Sasa we labda ukimhoji utaichukulia. Mimi sasa nilikaa nilikufa moyo.
Lakini nakwambia Mungu naye wakati unaona umefika mwisho inakuanga mwanzo wa Mungu. Mungu chukua nafasi yake hapo. Nipe namba yake tuone kama pengine atakuwa na usaidizi.
Okay.
Audio hii. Okay. Mary, Mary jipe nguvu. Mary jipe nguvu.
Haki Mungu niletee watoto wangu. Mungu nisamehe dhambi na makosa nimefanya.
Hello.
Yeah.
Hiyo namba ni kama credit imekatika. Jaribu tena. Hello, madam. Mko aje? Sisi naitwa Cyrus. Na tumekuja kutembelea Mary. Anatuambia watoto wake walipotea. Na sasa venye walipotea, anasema kuna mahali uliwaona wewe. Uliona saidi gani?
Niliona na huku Kang'oki kwa pasta mwingine.
Tulikuwa tunaomba kama huyuko mbali sana, ndio amesema mnaishi naye ploti moja, kuja hapa kwake uweze kutuelezea.
Ndio. Mimi jirani yake, wacha nikuje dakika 2.
Okay.
Sawa, asante.
Sawa, karibu. So guys, tungoje huyo mama wetu akuje.
Pengine naweza kuelezea mawili matatu. Na hii historia ya Mary, guys, mnaijua, mnaifahamu, mtupe mawaidha. Mary utafanya aje? Lakini pengine huyo mama anasema aliona watoto, pengine kuna ujumbe mzuri. So guys, stay tuned. Tukijua historia ya Mary venye itaendelea, na pengine Mungu atasaidia tupate watoto wa Mary. Juu kama kuna mtu anasema aliwaona, pengine wako. So iko salama, iko sawa, iko hivyo. Camera, director.